Kala supu na chapati sita, alafu anajisachi pesa ya kumlipa huyu mama ntilie hana. Huyu mwanamke alimwangalia akamwambia, sogea hapa. Jamaa anasogea, mama unajua nilikuwa na hela lakini sijui hapa imekuwaje. Alimtolea macho kweli jamaa, ikabidi atoe kisosodo ampe huyu bidada. Bidada akamwambia kisosodo chini hiki hata betri ya kina, afu jamaa akabidi amuombe tu bi mkubwa amsaidie, atamletea pesa yake. Sasa upande wa pili huku kuna dem kaingia ndani. Alivyoingia hapa ndani, mara akamsikia mwamba anaoga huko bafuni. Akamwambia bebi, na mimi nakuja tuoge wote huko. Mara anajisojoa nguo kufungua mlango kuingia bafuni, mara katoka nje kaufunga mlango. Kwani kaona nini? Ile kufunga mlango sekunde chache kuna mwamba katoka huko. Bidada anasema kwa nini lakini unataka ufanye hivyo? Unajua kabisa mimi ni mchumba wa kaka yako alafu unataka ufanye hivyo. Jamaa akamwambia mimi sijali, mbona mimi umeniona na unajua ni shemeji yako. So kama vipi na mimi nataka nikuone tu kae uchi, kwa hiyo na wewe nivulie tu nione, nikiona basi kama ulivyoniona basi. Dada akaona hapa kabisa mambo yameshakuwa magumu. Jamaa akamkamata akamwambia huwezi kuondoka hapo, umeniona uchi alafu unataka uondoke. Mara akaanza kumpiga mate. Kwa unajua nini kilichotokea? Aliliwa. Hauwezi ukapona kabisa kwa wauni kwa staili hizo. Sasa muda huu unajua kabisa kaka anakuja siku sio nyingi, na akija yeye ndo anatawazwa kuwa mfalme. Mama, mimi nafasi naitaka, unanisaidiaje? Tunafanyaje? Mamake akaangalia akasema ni kweli anakuja, lakini nataka nikuhakikishie kitu mwanangu. Mimi kwa uwezo wangu yule mtoto sijamzaa mimi, siwezi nikashuhudia mtoto mwanamke mwingine anatawazwa kuwa mfalme mbele yako wewe mwanangu niliyekuzaa uko hapa. Usijali, hilo nalishughulikia. Kumekucha leo asubuhi, kuna wana wako kwenye mgahawa yule mama ntilie. Mara kuna vidume vikawa vinaingia hapa viwili. Sasa kitendo cha ajabu kilichotokea hapa, wana wanaviona hivi vidume wanakimbia tu. Yaani hawana ni wababe kiasi kwamba wakija kwenye meza yako unakimbia, unaacha misosi, wana wanakaa wanaendelea kula ile misosi yako na utakuwa umeshalipia tayari. Mwamba ametoka meza ile amewafuata hapa. Alivyowafuata hapa, mara demu anaonekana kama anaogopa. Hawa washikaji ni watata. Mshikaji akaanza kumshika yule demu, anamwambia amia meza ya huko. Jamaa anamrudisha demu wake, demu wangu hebu rudi huko mchumba wangu, wewe unaenda wapi? Babu jamaa alisimama akamwambia unasemaje? Yaani sisi tunamweka mchumba hapa, wewe unaongea kama nani? Mara mwamba akapigwa kofi, pigwa teke, akaona yeye piga, unaongea nini? Mara hiki kihudumu cha hapa kikawafuata washikaji. Kikaja kuambia sasa mbona mnaondoka na mjanilipa na mmeshakula? Naombeni mnilipe pesa yangu. He, washikaji wakasema umechanganyikiwa. Yaani unatudai sisi hela? Ushawahi kuona sisi tunadaiwa hela? Wana wakachukua chupa wakataka kumpasua. Binti ikabidi akimbilie ndani tu maana anaona hawa wana wanaweza wakaniua. Sasa muda huu bwana huyu malkia anapiga simu, na alikokuwa anapiga simu anatoa maelekezo. Kivyovyote iwezekanavyo, naomba mumuue na mumzike huko huko, isionekane hata maiti yake ilipo. Ndo ile oda ya kumuua mwamba anayetakiwa kuja kutawazwa kuwa mfalme inatoka, so inabidi jitu life huko. Kuna mwamba hapa mara anasimamishwa na wana wameshika bastola. Unafunguliwa mlango wa gari, mara zinapigwa chuma za kutosha humo ndani, alafu watu wanatembea wanaacha mwili waliopiga chuma hapo ndani. Sasa yule mama ntilie anaona lile tukio alafu anashangaa, hey, jamani wameua mtu hapa. Watu jamani njooni, mtu kapigwa shaba hapa kafa. Mwisho wa siku akawa amewabeba wale majeruhi waliokuwa wamegongwa shaba na amewaleta mpaka hapa hospitali. Daktari akawa anamwambia huyu dada, dereva amefariki, lakini yule mtoto wa mfalme kidogo afya yake inaendelea vizuri, lakini amepoteza damu nyingi sana, kwa hiyo inatakiwa afanyiwe upasuaji. Sasa mshikaji ameshaibeba ile pisi na amefika nayo mpaka nyumbani kwao. Huyu mwamba babake ndo mganga wa hiki kijiji, yani hii community inamtegemea huyu baba kwa wizard. Na binti anashangaa, mbona unanivukisha hizi kamba za mganga na ni kinyume kabisa cha sheria? Jamaa anamwambia huyu ni mganga kwenu, mimi ni babangu, pita hapa twende ghetto, unataka uone? Demu akaona mambo yasiwe mengi, na kweli demu akawa ameingia mpaka ghetto. Sasa aliyenyang'anywa demu akaja mpaka kwa huyu baba kuja kushtaki. Alivyofika bwana, mshikaji amechukua kuku na miogo, maana huwezi kuleta mashtaka yako kwa huyu wizard, haujaja na kitu chochote. Baba, kiukweli mimi nina malalamiko, mwanao ameninyang'anya mimi demu wangu, demu ndo mpya kabisa, hata mimi mwenyewe sijamgusa, yeye kaja kanipokonya, yani kiukweli alichonifanyia sio sawa. Sasa mzee alivyosikia kesi ni ya mwanae akamwambia hivyo umechanganyikiwa, yani mtoto wa kiume unakuja kunipa kesi eti mwanangu amekunyang'anya demu, kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Hebu toka hapa. Sasa jamaa ameshaleta miogo yake na kuku yake, lakini bado alitimuliwa. Yani mshikaji alitimuliwa akawa anagoma kuondoka, anasema lakini jamaa akamwambia nitakugeuza sasa hivi kichwa chako kiwe cha simba. Sasa huyu mwamba anaogopeka, ikabidi mshikaji akimbie atoke hapa. Sasa huyu bidada leo amerudi kwenye mgahawa wake, anashangaa anakutana na kesi eti kuna wana wamekuja wamekula hapa alafu wameondoka hawajalipa pesa za vinywaji na chakula walichokula. Ikabidi bidada aelekee huko huko kwa mganga. Sasa yule anajiamini ni mtoto wa mganga, watu hawezi kumfanya kitu. Sasa huyu bidada amepinda, kaja ameshika chupa mkononi. Alivyofika akacross hizi kamba bila kufuata masharti yoyote, maana hutaki kupita hapa na viatu, yeye kapita na viatu. Mganga huko anaitwa tu, tokeni nje, kuna mtu yoyote hapa?
Na yule mwamba alionyang'anywa demu naye na huyu dada ni mtu na binamu yake, ikabidi amsindikize binamu yake waje kukiwasha. Yeye mwenyewe si ana kesi hapa. Walivyofika akamwambia hebu toka nje. Mganga akaanza kufoka, nani aliyewaruhusu mpite zile kamba? Hivi mnajua nini kitakachowakuta? Binti akamwambia nini kitakachotukuta? Hebu naomba kitukute, nisikilize. Sijaja kuongea ongea ujinga ujinga kwa sababu ya nini? Hivi vipembe pembe vyako ndo unajiona sijui nini? Mtoe nje, nataka nilipe pesa yangu. Mzee akaona he, kumbe mambo ni mengi hapa, mnaweza mkaniumiza. Mimi nitakwambia mwenyewe fiatu, nishachanganyikiwa maisha haya, alafu nataka uniambie kitu gani? Uniambia nini? Mtoe nje nilipe pesa yangu. Mzee ametoka hapo, amekuja mpaka nyumbani kwa babake na huyu binti, na amekuja kuwakata biti kinoma, yani kama hawatajirekebisha na wakaenda kutubu, lazima kuna tukio kubwa litawapata. Aliwakata biti afu mzee akaondoka. Sasa mwamba alivyosikia yule binti kaja kukiwasha nyumbani kwao, sasa na yeye kaja kukiwasha hapa mgawani. Yani unakosaje adabu, unakuja kumvunjia heshima baba yangu, yani kwenye utawala wake. Alivyofika hapa akamkuta mwanetu alokula siku ile supu hajalipa, naye yupo hapa, na yule alonyang'anywa demu yuko hapa, ana wenge huyo, kachukua jiwe anataka kumpasua mtu. Sasa huyu dogo naye ana wizard kama babake. Alivyonyosha tu mkono, mwamba akapigwa kimbola akalala mpaka chini. Mwamba haamki tena, anatetemeka kama kapigwa degedege. Mama ntilie naye amerudi hapa akakuta nini kinachoendelea binamu yangu, nini kimekukuta? Kwani vipi, nini kinachoendelea? Alafu wewe si ndio umekuja hapa umekula na haujalipa. Sasa sikiza nikwambie, nataka unilipe pesa yangu. Mwanamke hajachelewa, kamata mwamba, piga mtama chini. Wana wanashangaa ni nini? Mara kamkunja, piga makofi, piga ngumi za kutosha. Mara mwanae naye amesimama pembeni, kamata, weka chini yote, gonga kichapo cha kutosha, piga mateke yote. Yani ni kwamba mnaletaje dharau kwenye kazi za watu, alafu sisi wenyewe tunapambana, wanawake wapambanaji, alafu mnataka mlete dharau. Mwamba alipigwa makofi. Sasa cha ajabu, sikapigwa makofi, baba anaamka hapa haoni. Hii haya makofi niliyopigwa, mbona nimekuwa kipofu? Watu hawaelewi kweli, mwamba haoni. Mara kaenda kamwamsha na binamu yake, binamu yake naye kaamka hapa ana wenge kinoma. Mwamba amerudishwa mpaka kwa babake, ni kipofu. Wanaambia amepigwa tu makofi na ule binti na amekuwa kipofu. Mzee alimaindi kinoma na akatengeneza dawa, mchizi akapewa ile dawa anywe. Mwamba amemaliza kunywa ile dawa, anaambiwa fumbua macho, unaona? Mwamba haoni kitu chochote, analia kweli baba, mimi sioni kitu chochote. Mzee akamwambia hapa hakuna chochote kitakachowezekana zaidi, inabidi ukae siku 7. Siku ya 7 ndo mizimu inaweza ikakusaidia. Mwamba akaona mambo yamekuwa ni mengi kweli. Sasa muda huu yule mwanetu alokula supu akashindwa kulipa, akiwa amekaa na huyu demu anazungumza, akawa anamwambia bwana, kiukweli madam, mimi na sehemu nilikuwa nafanya kazi zangu, nilikuwa nafanya kibarua vya ujenzi, lakini pale sasa hivi wanazingua kinoma kulipa na kazi imekuwa ni ngumu, changamoto kweli. Kwa unakuta naenda kupambana, mwisho wa siku nakosa pesa, hata nakosa pesa ya kula. Nilikuwa naomba uniajiri hapa, naona kabisa unaweza ukaniajiri hapa, nikawa napambana pambana ukawa bosi wangu. Mwanamke akamwambia usiwaze, kama unataka ajira tu, si utaweza kazi, kijana mpambanaji. Jamaa akasema nitapambana madam, sitakuangusha kabisa na siwezi kukuibia, nitakuwa kijana mwema. Mwanamke akamwambia usijali, kazi umepata kijana wangu, kesho mapema tu wahi kazini ili uendelee na majukumu yako ya kazi. Sasa leo baba yake na huyu demu akiwa amelala, ameamka asubuhi, anakuta kitandani kwake kuna huu mkufu wanaovaaga machifu. Binti alivyoushika huu mkufu, maana ukiukuta ghafla huu mkufu uko ndani kwako, wewe ndio unaotakiwa utawazwe kuwa mfalme wa hiyo society. Kwa hiyo maana yake mizimu imemchagua huyu mzee kuwa mfalme wa hii society. Wewe kumekucha asubuhi, bidada ameandaa party hapa, watu wanakunywa bia bure, wanakula chakula bure hapa kwa ajili ya kusherehekea. Hey, babake ameteuliwa, yeye ndo atakaye kuja kuwa mfalme. Watu waligonga sana msosi na sherehe zilikuwa ni za kutosha, lakini bado hajaapishwa. Yani hapo ni dalili dalili, yani hizo ni shamla shamla za mtu kuja kuapishwa. Muda huu mzee akiwa anaondoka akapigiwa simu, akaambiwa unajua kuwa Prince yuko hospitali, alishambuliwa na watu njiani na wakawa wamempiga risasi sio kidogo, zikapelekea kupata changamoto. Kwa hiyo yuko hospitali, inatakiwa msaada wako kwa sababu pia kuna pesa zinahitajika. Mzee akamwambia usijali, nitakuja hapo hospitali. Alafu mzee akanasema unaona hawa wapumbavu. Kwa hiyo walijua kama wataiweza hii mission, lakini hawajui tu kuwa hii mission kwao lazima itawageukia. Sasa mzee anashangaa mpaka leo, mbona yule mganga haji kuniapisha? Na anayetakiwa kumwapisha huyu mzee kuwa chifu hapa ni yule mganga, lakini mpaka sasa hivi yule mganga hajaja kumwapisha kabisa huyu mzee kuwa chifu. Wana wakawa wanajiuliza kwa nini, kwa nini inakuwa hivi? Na maana kuna namna anataka azuie kabisa wewe usiapishwe kuwa chifu, si ndio? Watu muda huu bwana mwamba ni kipofu, anazunguka siku ya 7 haijafika, anawaambia washikaji kama vipi twende tukatubu tu kwa ule binti anisamee, kwa sababu bila hivi wanangu nitabaki kuwa kipofu. Wana wakasema hizo dharau, tusubiri kwanza siku 7 zipite, hatuwezi kwenda kutubu kwa kile kitoto kidogo. Sasa muda huu yule prince ambaye alisaidiwa na huyu binti ametoka hospitali, na alivyotoka akaja moja kwa moja kwa huyu binti baada ya kuambiwa habari zake kuwa yeye ndo alompeleka hospitali, akaja kutoa shukrani zake na akamwambia anashukuru sana kwa msaada aliyompa kwa sababu iliokoa maisha yake. Dada akawa anasema usijali, ni vitu vya kawaida kabisa. Sasa hawa wazee leo wamekaa, mganga pamoja na huyu mzee. Mganga anamwambia huyu mzee, kiukweli sitaenda kumwapisha yule mzee kuwa chifu.
Hicho kitu hakitatokea kabisa, lazima wewe ndo nataka uwe chifu. Jamaa anasema mimi nitawezekanaje kuwa chifu wakati mizimu haijanichagua mimi? Jamaa akasema mimi nina uwezo wa kuiforce mizimu, nikaongea nayo mpaka ikakubali, nikakuapisha wewe kuwa chifu, sio ile familia. Siwezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Yani kumbe mwamba anaweka roho mbaya tu na wivu. Kumekucha asubuhi, bidada bwana kaenda kumnunulia zawadi. Mwamba anapewa kimfuko, anaambiwa fungua, kufungua bwana ni smartphone. Jamaa anamwambia hii ya nini bosi umeninunulia? Bosi wake anamwambia sitaki kabisa kukuona unatumia kiswaswadu. Kwa nini unatumia kiswaswadu wakati unajua kabisa natakiwa una snap snap vinywaji pale, unatupa mitandaoni huko watu wanajua huduma zinazoendelea huko, sio unakaa unatumia kiswaswadu. Hebu mwanaume wewe, hebu tumia simu kubwa nzuri hiyo. Mwamba haelewi. Mwamba anamwambia hivi yote unafanya kwa ajili ya hiyo kweli? Mwanamke anamwambia ndio. Jamaa akamwambia hapana bosi, mimi kiukweli sitahitaji hii simu. Mwanamke akamwambia usikiza, hebu chukua hiyo simu ondoka bwana, acha mambo yako, unataka unaogopa nini? Au unahisi yule mtoto wa mfalme anayekuja hapa labda mimi nipo naye kwenye mapenzi? Yule mimi sipo naye kwenye mapenzi wala sio mpenzi wangu, anakuja tu kutoa shukrani, acha kuogopa ogopa, wewe chukua simu ondoka. Jamaa wakati anaondoka akageuka akamwambia, oi bosi, nakupenda sana, yani kiukweli wewe ni mwanamke ambaye mpaka sasa hivi unanichanganya. We mwanamke alivyoambiwa ile ni kama ilimchanganya hivi, akajifanya kama hajaielewa, lakini imemvuruga kinoma noma. Sasa huku bwana kwa mfalme kimeumana. Huyu bidada watu wanamfukuza kutoka hapa kuwa ondoka. Wewe ulikuwa ni mchumba wa yule aliyetakiwa kutawazwa kuwa mfalme, lakini mpaka sasa hivi ameshafariki, kwa hiyo wewe hutakiwi kubaki hapa. Binti anasema sasa kwa nini mnanifukuza wakati unajua kabisa mwanao ameshatembea na mimi na tayari hapa nina mimba yake. Sasa kwa nini sibaki kwa ajili ya huyu anayetawazwa kuwa mfalme? Mimi ndo niwe malikia kwa sababu tayari nina mimba yake, kwa nini unanifukuza? Mama akamwambia inatakiwa uondoke, sisi hatukutaki kabisa. Binti akasema kama mkinifukuza mimi nitaenda kuambia umma kuwa nyie ndo mnaohusika na kifo cha prince, kwa hiyo kama mtanifukuza ujue nalimwaga. Akaambia wewe pumbavu, subutu uone. Na mwamba akashuka hapa akaanza kumgonga makofi binti, ondoka nimekwambia. Binti anagoma, pigwa makofi mpaka akaondoka. Akaona humu ndani tena ndo imegeuka Asumani makofi, mtaniua. Sasa kile kibinti kilichopewa kazi ya umbea kipo kinachukua kila kitu kinachoendelea hapa ndani. Sasa huku kwa mzee wetu anayetakiwa kutawazwa kuwa chifu, mambo yamekuwa ni mengi. Sasa mganga anataka tu amuue huyu mzee, maana kijiji kinaweza kikaja kumletea noma. Sasa amekuja mzee akiwa anakula bwana, kikapigwa kimbola kwenye chakula. Amekuja kimazingala, mzee hamuoni. Ile mzee kula chakula mara kikamkaba, macho akaanza kumtoka, mzee anataka kufa hapa. Mungu saidia, binti yake alikuwa hapa ndani, kaenda kuchukua mafuta ya mamposa akaja akampaka, akaanza kusema kwa jina la Yesu, inatoka itoki, mara ikatoka kweli, mzee akawa mzima. Wewe binti akamwambia babake, najua kinachoendelea na najua namna gani nitapambana na hili. Sasa kumekucha tena bwana, yule prince tena leo kaja na ndinga yake. Binti alikuwa amekaa na babake pamoja na yule mchumba wake mpya. Sasa mwamba alivyofika akaipaki ndinga pale, binti akaenda kuongea na mwamba. Mwamba akawa anamwambia vipi, umefikiria kuhusiana na ombi langu la kutaka kukuoa? Binti anasema kiukweli utanisamehe sana mfalme wangu, mimi kuolewa na wewe itakuwa ni ngumu. Tena unajua nipo kwenye mahusiano na mtu, yani unajua. Jamaa akamuuliza ndio yule kijana uliokaa naye pale? Binti anasema kiukweli najikuta tu nampenda yule kijana, kwa namna ya kumkataa inakuwa ni ngumu. Jamaa akamwambia basi sio mbaya, mimi nitakupa shukrani ya vyote ambavyo umenifanyia, nakupa kama naila milioni 4 hivi, itasaidia pia na sherehe za kumwapisha babako kuwa chifu, kwa hiyo hiyo zuia. Binti alifurahi kinoma noma. Sasa yule bidada baada ya kutimuliwa ameenda kumtafuta yule mzee na akaenda kumwambia faza, kiukweli mimi nina mimba ya prince ambaye ameshafariki na nimetimuliwa kutoka mule ndani kwa sababu mume wangu inasadikika ameshafariki. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako kwa sababu na mtoto na huyu mtoto ni mtoto wa ufalme. Mzee akamwambia usijali, hilo limeisha na kila kitu kitakuwa sawa, hakuna mtu ambaye anaweza akaiweka mbali damu ya mfalme. Sasa huku kijijini watu wamewasha moto. We binti haelewi kabisa kwa nini mpaka sasa hivi babake haapishwi. Sasa watu wanasemaje kuwa baba haapishwi kwa sababu mganga ana jealous na hii familia na hataki hii familia iwe ndo familia ya chifu. Watu wakaona aha, kumbe hicho ndo kinachoendelea. Binti pamoja na binamu yake wakamwambia, ili baba tunalishughulikia wazee, tulieni tuwaoneshe. Binti na binamu wakaondoka. Sasa binamu naye ampende mganga kwa sababu mganga sana anamtetea kijana wake na kijana wake ndo kama vile alimlia demu wake. Sasa mwamba akiwa amekaa huku upande wa pili anashangaa, he, wewe mwanangu naona baba, naona leo ni siku ya saba na hatimaye naona kuda dadeki mwamba huyu hapa, naona kila kitu hapa. Sasa kitendo tu cha kuona akaondoka nyumbani kwa babake na yule binti, yani ile kuona tu kaondoka. Wakaenda kumkata yule mzee biti, eti wewe unataka utawazo kuwa chifu, unataka utawazo kuwa chifu kivipi? Hicho hakitawezekana, ninatakiwa uachane na huo mpango haraka iwezekanavyo. Eti mwamba anasogea anataka ampige huyo mzee kofi, mara kapigwa kama na shoti, akaona nini kinachoendelea bwana. Mwamba alipepesuka akasogea pembeni, hakuamini kama Kilichomtokea ndo chenyewe. Mara akataka kujaribu la pili, babu alianguka chini pale pale akafa. Sasa bora angebaki kuwa kipofu, kaenda kuyatafuta kuyatafuta, hatimaye yamemkuta matatizo. Yule mshikaji wake akaanza mzee nakuheshimu sana mzee, mzee sitakuja kukuvunjia heshima tena. Ikabidi akimbie kabisa kutoka ile eneo. Sasa huko binti tayari ameshafika kwa mganga na akamwambia mganga, unasubiri nini kumwapisha babangu? Unasubiri nini kumwapisha babangu? Watu wamekuja na mabakola hapa, yani kama vipi tunaitaka hiyo kofia ili mzee wangu aende akavalishwe na shughuli iwe imeisha. Mganga analeta ubishi. Mganga alivyoleta ubishi bwana akapiga kimbola. Binti kupigwa kimbola bwana akaenda kalala chini, watu wote wakatawanyika, binti amelala chini. Mganga ile anasogea sogea, mara binti kaamka kamdaka mganga. Mganga kamkalia juu, akamwambia yule binamu yake, ingia ndani, chukua hiyo kofia uchifu tuondoke. Alivyoleta kofia kampa mdogo wake demu, afu akamwambia ondoka, mpelekee mzee kule, mzee anatakiwa aapishwe huko. Afu mganga baada ya kuchezea kichapo tena amepigwa makofi tena na yule binti. Mara mganga naye tena kawa kipofu vile vile ilivyomtokea mwanae na yeye imemtokea. Sasa upande wa pili huku bwana, wazee leo wamekuja kwenye hii familia. Leo watu wanategemea ndio huyu kijana anaweza akaapishwa, lakini watu wanawaambia sikilizeni niwaambie, hakuna kuapishwa. Leo ni siku ambayo kila uovu uliojificha utafichuka. Mama leo wazee wanaongea kitu gani? Wazee wanasema huyu mwanamke ni mchawi sana, yani mnashirikiana kufanya vitu vya kiovu, mnadhani sisi tulikuwa tujui kinachoendelea. Ufalme lazima uwe na watu wanaolinda ufalme, na sisi ndio watu tunaolinda ufalme. Kwa hiyo mnachokifanya hatima yake ndo hii. Mara anaingia yule mwanetu ambaye ametoka kule kwa yule demu, yani yule ambaye alikuwa mfanyakazi wa yule demu mama ntilie, kumbe bwana ndo mfalme mwenyewe. Kule ilikuwa ni mission tu imempeleka. Alipofika hapa bwana, watu wote wakashangaa, si tulijua wewe umekufa alafu imekuwaje? Mara binti anamsogelea yeye, mpenzi wangu, akamwambia tulia, ninajua kila kitu, nilirekodiwa video siku uliokuwa ukizagamuliwa na huyu ndugu yangu. Sasa kwa kuwa umeshakubali kuzagamuliwa na ndugu yangu, na ninajua kabisa hapo ulipo na mimba yake, kwa hiyo hiyo imeisha kabisa, yani mimi na wewe hatuna kitu chochote, hatudaiani. Sasa ilitokeaje kwenye ajali? Ilivyotokea kwenye ajali, aliyepigwa risasi ni yule mshikaji ambaye tulikuwa tunamuona anaenda kwa yule dem, anajifanya yeye ndo prince. Kumbe yeye sio prince, alikuwa ni mshikaji wake na yule mwamba. Yeye ndo alijifanya kama prince kwa ajili ya kumuokoa mwamba kutoka kwenye shida aliyokuwa nayo. Ni mission ambayo wana walifanya kwa sababu walijua yule mwanamke ana kama tamaa hivi, anaweza akataka kuwaua. Binti akawa anatubu kweli, nisamee nisamee. Watu wakamwambia hakuna kusameheana hapa. Wakaitwa polisi hapa, au watu wakakamatwa, watu wakawekwa chini ya ulinzi kwa sababu wamehusika kwenye lile tukio la utekaji ambalo lilipelekea dereva akapoteza maisha. Kwa hiyo ile kesi ya mauaji ni ya kwao, na waliotumwa kufanya lile tukio wamethibitisha kuwa mama ndo aliohusika kwenye ule mchongo. Baba baada ya hapa mwamba ameshakaa kwenye kiti chake, ikabidi amwite yule demu ambaye alikuwa anasaidia kufanya usinichi humu ndani, na akamwambia ulichokifanya ni kikubwa, ulikuwa unaulinda ufalme, so wewe inatakiwa uondoke UK, utaenda kusoma huko Uingereza. Binti alikuwa anachanganyikiwa, alikuwa analala chini, anasema sikuamini, kutoka beki tatu kupelekwa Uingereza kwenda kusoma. Sasa leo akawa ameitwa yule bosi wake aje hapa kuonana na mfalme, anamuita, ila anafika hapa anajiuliza ni mfalme gani ananiita. Hey, kugeuka ni yule mfanyakazi wake. Kwanza akasema ngoja kwanza ncheke, yani wewe ndo mfalme niloitwa hapa. Jamaa akamwambia karibu sana. Demu akamwambia bwana, acha mambo yako ya kijinga bwana, mimi unajua nimekuja kuonana na mfalme hapa, sio wewe. Jamaa anasema kwani unajua uliokuja kuonana naye? Demu anasema ndio najua, najua anaweza akawa labda wewe umeajiriwa hapa sasa na wewe umevaa uonekane kama labda wewe ndo mfalme. Jamaa akamwambia nisamee sana kwa kuwa sikuwahi kukwambia hiki kitu, nilikifanya kwa ajili ya usalama wangu. Mwamba anamwambia mimi unayeniona hapa ndo mtoto wa mfalme, yule uliokuwa unamjua wewe ni mtoto wa mfalme, yule ni mshikaji wangu, tulilazimika kufanya vile kwa ajili ya usalama wangu kwa sababu nilikuwa na windwa natakiwa kuuawa. Kwa kama ningeonekana ni mimi lazima ningeuawa. Kwa hiyo nisamee sana, vyote ulivyovijua kuhusu mimi nilikudanganya. So mimi nadhani nimekuona wewe ni mwanamke imara sana na shujaa na unastahili kuwa malkia wa ufalme. Demu akamwambia we, hebu acha kwanza, hebu shika kidole hicho utie pete kwanza, tusichelewe kwanza. Akatia kidole pale, mwamba akadondosha pete. Sasa hawa ni wana ambao wanaingia kwenye ndoa, yani hawa si bibi na bwana, ila ni washikaji ambao wameamua kuoana. Bidada alicheka kinoma na kuamini kabisa, na mdogo wake alicheka kinoma noma. Sasa upande wa pili huku pia baba yake pamoja na huyu bidada naye pia anatawazwa kuwa chifu kabisa wa hii society. Mambo yalikuwa ni mengi kweli na sherehe zimefanyika, na yule mganga wetu kipofu ni lazima aje, na amekuja hapa haamini kabisa, yani kuwa alichokuwa anakichukia na kimetokea. Bana mzee baada ya kutawazwa kuwa chifu na mtoto wake tayari kule kimehappen na mfalme bwana, huku binti anakuja kumwagiwa baraka tu na baba yake. Baba anasema hakika wewe ndio umesababisha mimi nimekaa hapa bila kupambana wewe mwanangu, kiukweli hii ilikuwa inashindikana. Watoto wakapewa baraka na mshikaji wetu alionyang'anywa demu naye akalala kwa mjomba wake hapa, mjomba wake naye akadondosha baraka. Tuna muda huu bwana, kumekucha bwana we, watu wanamkuta mganga kaning'inia, hataki kabisa habari ya kuendelea kushuhudia kinachoendelea kwenye hii dunia, yani maadui zake tena ndo amekuwa watawala. Mganga akaona mimi ngoja nitangulie tu mbele za haki. Sasa leo ilikuwa inapita ndoa hapa, Tayari mwamba anakuja kumuoa huyu binti, yani anatawazwa kuwa mfalme na amemuoa binti, binti ndo malikia na maisha yao ndo yanaanzia hapa. Mwamba mfalme na mama ntilie anageuka kuwa malikia wa hii society. Huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwisho wa ubaya aibu, lakini usimdharau mtu kwa sababu anytime mtu anaweza akatoka kuwa mavumbini na akakaa pamoja na wakuu. Baki na mimi naitwa Joe Babylon na hii hapa ni Movie Bank. So ukishare itakuwa ni unyama zaidi, la ukisubscribe ndo noma kabisa kabisa. Asante mwanafamilia.